Hawa wafanyikazi ni jambo la kusikitisha sana kwamba baada ya miaka 50, miaka 40, Mkenya amechangia jasho yake, amefanya bidii, anaenda katika maisha ya umaskini. Kenya, the Global Age Watch Index, you people in the labor movement should know it. The Global Age Watch Index inasema Kenya kwa zile nchi ambazo zimefanyiwa utafiti, Kenya ni nchi namba 72 kwa nchi 96. Karibu sisi tuko mkia kwa wale watu wanaenda nyumbani ama wana retire kwa umaskini. Why should the Kenyan worker retire into poverty? Lazima tujiulize. Lazima nyinyi kama viongozi wa labor movement, you must ask yourselves, how can you be leaders in the labor movement when the people you lead end up in retirement in poverty? And it is the reason why mimi nimekuwa na shida sana na mzee Atwoli for a very long time. Nilikuwa nauliza Atwoli, wewe unapinga hii 6%. Wewe unasema mwananchi atoe shilingi 200 kila mwezi. Ati hiyo ni pesa ya retirement, 200 shillings. Mwananchi akitoa 200, mfanyikazi akitoa 200, employer anatoa 200, 200. Sasa mimi nataka nikuulize, 200 inakuwa 400. Hata kwa maombi, hata kwa dawa, hata kwa uganga, utafanya nini 200 iweze kutosha kulinda huyu mtu akienda retire? Inawezekana kweli shilingi 200 ibadilisha maisha ya mtu? It's not possible. And that is why we have age-old poverty in Kenya, and we are 72 out of 79. Who has contributed? Sasa mimi nataka niwaulize viongozi wenzangu mko hapa. Sasa nyinyi mnasema ni sawa mtu wa contribute 200, na hii sio pesa, sio tax. It is not tax. Hii ni pesa ya mwenyewe. Pesa yako ambayo utatumia ukienda retire, hiyo ni tax, sio ni pesa yako. Unaweka tu kwa akiba, na Waswahili wanasema akiba haiozi bwana, ama namna gani? So the reason why I was pushing that we change this contribution structure ya mambo ya NSSF kutoka shilingi 200 mpaka 6% ni kwa sababu tunataka wafanyikazi wetu baada ya kufanya kazi miaka 20, 30, 50 waende nyumbani wakiwa na pesa ambayo watalipwa kila mwezi mpaka kila mtu aweze kwenda hiyo safari ya kwenda safari ya mbali akiwa anaishi maisha yenye heshima. Tunaelewana jameni? Mimi nimefurahi ya kwamba wakati nimeongea na mzee huyu Atwoli, finally tumekubaliana. Na kuanzia miezi miwili iliyopita sasa kila mfanyikazi analipa 6% na kila employer analipa 6%. Na unajua the beneficiary here, good people, the beneficiary is the worker. Sasa wewe mkulima, wewe mfanyikazi umetoa 200. Sasa yule employer wako atatoa tu 200. Lakini ukitoa 1000, he will be forced kutoa nini? 1000. Mwenye amefaulu ni nani? Si ni mfanyikazi? Kwa sababu ile pesa yake ya retirement imeongezeka. That is the logic, my friends. In the last 2 months, let me give you the statistics. In the last 2 months, baada ya sisi kuimplement 6%, pesa ya retirement ya wafanyikazi imeongezeka kutoka 1.2 billion every month. In the month of February ilikuwa 2.5 billion. In the month of March ilikuwa 3.5 billion. I promise you, in the next 3-4 months, it is going to be the maximum, which is going to be 6.5 billion shillings every month.
Money that will be available to the Kenyan workers in retirement. Nyinyi mnanielewa jameni? That is the thinking, that is the transformation that is going to change Kenya. Hatuwezi kubadilisha Kenya kwa kufanya mambo ya jana na juzi. We have to learn from best practice. Mimi nataka niwahakikishie, kama mimi pia nikiwa ni mfanyikazi nimeajiriwa kama vile nyinyi na wananchi wa taifa letu la Kenya, ya kwamba hiyo statistics ambayo nimepatiwa kutoka Wizara ya Labor ni kwamba we are only at around 60%. Wale watu ambao wame ratify na tayari sasa wana contribute from the 3.6 million workers we have on payroll, already 2.5 million wameanza kulipa 6%. Imebaki only 1 million. And I am confident that progressively we will get to the numbers and we will begin the journey. Kwa sababu nataka niwaeleze, and I have to tell you this because by God's grace I am the leader today in Kenya, ya kwamba Kenya, the culture of saving, we are only at 8% of GDP. Nchi zingine ziko all the way to 55% of GDP. Ndio munaona tunaenda kukopa pesa kutoka China, kwa sababu in China their saving culture is at 55% of GDP. Hatutaki kwenda kukopa pesa China tena. Tunataka hii pesa yetu ambayo ni ya wafanyikazi wa Kenya ndio watatusaidia kujenga nazo barabara, kujenga nazo dunia hii, na tuwalipe ile interest tunalipa wale Chinese na tunalipa wale watu wengine. Hawa wafanyikazi wa Kenya wafaidike na interest ya serikali. That is all we are asking, good people. Hiyo ni agenda yetu ya kwanza, kutetea hawa wakulima, hawa wafanyikazi. These workers, they should retire in dignity because they have saved enough money to take care of their retirement.